Ya marehemu mzee wetu Mzee Mwinyi. Maisha ya binadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Ewe ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa watu watakaosimuliwa habari zako. Nimeona nianze maneno haya ili kumkumbusha Mheshimiwa Waziri juu ya umuhimu wa kiongozi kuacha alama nzuri katika uongozi wake. Kwa muda mrefu sisi waheshimiwa wabunge tumekuwa tukiishauri serikali kuipima ardhi yote ya Tanzania na kuweka mipango bora ya ardhi. Hakuna asiyejua nchi yetu inakabiliwa na migogoro mingi, hasa kati ya wakulima na wafugaji kwa upande mmoja na wananchi na hifadhi za taifa kwa upande mwingine. Watu wenye mapenzi mema na taifa hili tulitegemea kwamba tungetafuta ufumbuzi wa kudumu wa tatizo hili ili wananchi wetu wasiumizane. Na ufumbuzi wa kudumu uko katika kuipima ardhi yote ya Tanzania badala ya kupima kijiji kimoja kimoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana wizara ilipata dola za Kimarekani milioni 150 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 405. Narudia, bilioni 405. Niliwahi kuzungumza na mtaalamu mmoja wa upimaji, akanambia tunahitaji fedha kama bilioni 200 kwa ajili ya kuipima ardhi yote ya Tanzania. Sasa tunaweza kupima juu ya utekelezaji wa jambo hili, ni jambo ambalo linawezekana sana. Sasa badala ya wizara kuzitumia fedha hizi bilioni 405 kwa ajili ya kuipima ardhi, wizara inashauriwa na watendaji wake itumie zaidi ya 70% ya fedha za mkopo kwa ajili ya kujenga kumbi za mikutano, kulipa posho za wafanyakazi, kugharamia semina na kununua kompyuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maoni yangu jambo hili si la busara hata kidogo. Hatuwezi kutumia fedha za mkopo kwa ajili ya shughuli za utawala. Kama Mheshimiwa Waziri ameshauriwa hivyo, nakumbuka maneno ya mwalimu wangu kwa kusema hivi, huu utakuwa ni mfano mzuri kwa ushauri mbaya aliopewa waziri. Nasema huu utakuwa mfano mzuri wa ushauri mbaya aliopewa waziri. Kwa hiyo naomba autafakari vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nishauri mambo mawili. Jambo la kwanza, naiomba wizara ipime ardhi yote ya Tanzania na kuainisha maeneo ya mashamba, viwanda, maeneo ya wafugaji na kuweka miji ya kisasa katika kila mkoa. Tusipolifanya sasa jambo hili hivi sasa, hatutaweza kulifanya miaka 50 inayokuja, kwa sababu ardhi itakuwa imeharibiwa sana kutokana na ujenzi mbaya.
Jambo la pili, naishauri wizara tutoe hati, tuwamilikishe wananchi wanaostahiki ili tukusanye mapato ya kutosha kwa ajili ya kugharamia maendeleo ya taifa letu na kujenga taifa linalojitegemea. Mwisho, naomba Mheshimiwa Waziri na watendaji wako munisikilize vizuri. Naomba nirudie maneno ya Mzee Mwinyi. Maisha ya binadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Ewe ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa watu watakaosimuliwa hadithi yako. Mheshimiwa Waziri, nafikiri umenielewa. Baada ya kusema hayo, naomba kuunga mkono Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha, umetuasa wote kwa kweli, asante sana. Sasa namkaribisha Mheshimiwa Ali Juma Makoa, atafuatiwa na Mheshimiwa Daktari Florence George Samizi na Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa fursa hii na mimi niweze kuchangia bajeti ya Wizara ya Ardhi. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zote. Nimpongeze Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa kuendelea kuihudumia nchi yetu kikamilifu. Lakini niwapongeze wizara chini ya Mheshimiwa Jerry Slaa kwa kazi ambazo tunaona zinaendelea. Kiukweli wizara inaendelea kuonyesha